Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Kashfa mpya ya usafirishaji haramu wa wanyamapori imeikumba Kenya tena. Safari hii ikiwa ni usafirishaji wa mamilioni ya siafu hai ambayo kwa Kiingereza wanafahamika kama queen ants kutoka maeneo ya Naivasha na Nairobi. Wakenya wengi wameshtushwa baada ya raia mmoja wa Kenya na wageni watatu wakiwemo vijana wawili kutoka Ubelgiji na raia mmoja wa Vietnam kukamatwa wakiwa na zaidi ya siafu zaidi ya siafu 5,000 wa kifalme ambaye ni kwa Kiingereza ni queen ants waliowekwa kwenye majaribio zaidi ya 2,000 ya plastiki na sindano tayari kusafirishwa nje ya nchi. Waliokamatwa ni David Lornoy na Lodewijckx kutoka Ubelgiji, wote wakiwa na umri wa miaka 19, na Duh Hung kutoka Vietnam, Dennis Ng'ang'a kutoka Kenya. Walishtukiwa katika mahakama ya JKIA tarehe 14 Aprili 2025 na wote walikiri kosa la kumiliki na kufanya biashara ya wanyamapori bila kibali kutoka kwa Kenya Wildlife Service KWS. Thamani ya soko la siafu hao inakadiriwa kuwa milioni 1. Hii si mara ya kwanza kesi kama hii kutokea. Mwaka wa 2023 pia wanandoa wa Kenya walikamatwa wakijaribu kusafirisha siafu kwenda China na Ufaransa. Sasa mashirika kama KWS na DCI na NIS wanaungana kupambana na biashara hii inayohatarisha bianuwai ya Kenya. Je, ni ujanja wa pesa au ni ukosefu wa adabu kwa mazingira yetu? Tuambie maoni yako kwenye comment section na usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ndio usipitwe na video kama hizi ama podcast. But kwa sasa, kwa heri.